Kwa habari za burudani na michezo ni Fadhaget TV.
Mtazamaji wa Fadhaget TV, TV bora kabisa duniani, na kauli mbiu yetu ni maarifa kwa jamii. Leo tukuangazie kwenye makala fupi na tamu kabisa, makala ya afya ambayo inakwenda kuwagusa wanawake, hali ya mwanamke kukosa hamu ya tendo la ndoa. Pengine unaweza ukajiuliza maswali mengi sana, pia hata wadugu zetu huwa wanakosa hamu ya tendo la ndoa. Twende sambamba ili uweze kupata elimu ambayo itakwenda kukufungua akili yako, itafungua maisha yako, itafungua fikra zako. Tatizo hili la mwanamke kukosa msisimko wa tendo la ndoa kitaalamu tunaita female sexual arousal disorder. Mwanamke akiwa na hali hii huwa hajisi hamu wala haja ya kuhitaji tendo hilo, na wakati mwingine huona kama usumbufu endapo atakuwa katika mahusiano. Tatizo la mwanamke kukosa msisimko wa tendo la ndoa kitaalamu tunaita female sexual. Na mwanamke akiwa na hali hii huwa hajihisi hamu wala haja ya kuhitaji tendo hilo, na wakati mwingine huona kama usumbufu endapo atakuwa katika mahusiano. Msisimko hupatikana baada ya hamu la tendo la ndoa kujamiana kuwa juu ya kiwango na kusababisha mabadiliko mwilini na kusaidia mwili uwe tayari kwa tendo. Hali ya msisimko kwa wanawake haina tofauti na hali ya mwanaume kusimamisha uume wake. Mwanamke aliyepoteza msisimko huwa hajisikii chochote wakati wa romance, na wengine hupata hamu kwa kiasi kidogo, lakini hawapati mguso au msisimko. Dalili za tatizo. Tatizo la kutopata msisimko kwa tendo la ndoa huambatana na dalili ambazo ni athari pia. Endapo mwanamke akapoteza msisimko wa tendo kwa muda mrefu, basi mwishowe hawezi kufika kileleni na kupata maumivu wakati wa tendo la ndoa. Mwanamke atagundua kama ana tatizo hili kwa kujihisi mkavu ukeni, uume unashindwa kupenya na hapati majimaji ya kulainisha uke katika kipindi chote atakaposhiriki tendo la ndoa. Vilevile atahisi ana uke mdogo, kwani kila anapofanya tendo hili uume hauzami ndani na unaishia juu juu tu, na hata kupenya ukeni inakuwa ni ngumu. Yaani kwa kawaida mwanamke anapokuwa na msisimko wa tendo la ndoa, sehemu zake za uke na mashavu yake hujaa na kuwa na joto la kutosha. Lakini mwanamke ambaye hana hali, uke wake unakuwa katika hali ya kawaida na mashavu au midomo ya uke inakuwa ni membamba na mikavu, yaani haiwezi kupata msisimko. Mwanamke aliyekosa msisimko huwa hajisikii chochote anapoguswa ukeni au kwenye chuchu zake au kujihisi kwa mbali sana. Hali hii ya msisimko wa tendo la ndoa pamoja na kuwa ni hali ya kisaikolojia, lakini kwa kiasi fulani husababishwa na matatizo ya kiutendaji kazi mwilini ambayo kitaalamu inaitwa physiological. Huchangiwa na masuala ya vichocheo au homoni za kike endapo kutakuwa na mapungufu. Mtu yeyote awe mwanaume au mwanamke, hali ya msisimko wa kimapenzi huchangiwa na hali iitwayo erotic stimuli, ambayo hutegemea na hali halisi ya mtu alipo au alivyo na msisimko huamsha na mambo mawili tu ambayo ni hali ya kimwili na kiakili. Mpenzi mtazamaji wa Fadhaget, naamini kabisa leo tumetambua ni jinsi gani mwanamke ambaye huwa hapati msisimko na nini ambavyo vinavyosababisha mpaka asipate huo msisimko. Na mwanamke mwingine anaweza kupatwa na tatizo hili baada ya kubadilisha mpenzi. Mfano, alipokuwa na mpenzi wake wa zamani alikuwa anapata msisimko, lakini huyu wa sasa kila akijitahidi hapati msisimko na wala hafurahii tendo la ndoa. Tuangazie kwenye uchunguzi na tiba. Na katika tatizo hili uchunguzi huzingatia mambo mawili makuu. Kwanza ni hali ya kisaikolojia, physical and emotion factor, ambapo mhusika atapata tiba iitwayo sex therapy, hasa kwa kuchunguza mahusiano. Na pili, uchunguzi utazingatia hali ya mabadiliko kimwili, yani medical factor, ambayo hali ya uwepo wa mgonjwa itaangaliwa.
au kuchunguzwa. Mambo matatu muhimu yataangaliwa kwa undani. Endapo mtu hana hamu au apendelei kabisa hata kusikiliza habari zinazohusu masuala ya kimapenzi. Pili ni kutowaza au kufikiri lolote kuhusu msisimko au masuala ya kujamiana. Mtu wa aina hii pia hushindwa kuanza kuongelea lolote kuhusu masuala ya mapenzi kwa kuhisi aibu au uoga, na wakati mwingine hapati raha na afurahii tendo la kujamiana na huhisi kama anapoteza muda ama ni kero kwake. Tiba ya tatizo hili ni dawa za homoni na kuongeza msukumo wa damu sehemu za siri pamoja na ushauri nasaha.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.